Na rapper Salmin Swaggz. Bwana sasa Salmin Swaggz mzee wetu ameachia albamu yake mpya inajulikana kama Flight Mode yenye track 17. Sasa mtandaoni walimwengu wamemdisi sana na kumjaji kwa nini asingeachia EP kwanza ili kuweka sawa maandalizi ya albamu yake ya Flight Mode. Salmin Swaggz huyu hapa bwana anawajibu walimwengu.
Kitu kikubwa ni kwamba I think nina potential ya kufanya kitu ambacho nakifanya, na hii yote ni kwa sababu najiamini, na mimi kama msanii inabidi ni deliver au niwafikishie mashabiki zangu kitu ambacho wanapenda. Yeah, na nimeamua kutoa album kwa sababu watu wengi wanatumia shortcut ya EP na kujaribu kuona market inakaa vipi na nini, lakini unajua muziki unabadilika kila siku na kila msanii ana njia yake, anajua anafanya kazi na nani na nini. Kwa hiyo kwa mimi niliona ni wakati sahihi wa kuachia album zaidi baada ya kufanya EP. Hata timu yangu pia ilinishauri kwamba inabidi niachie album right now, na ni kwa sababu unajua ukisema unaachia album sasa hivi inavyochukuliwa, itabidi utumie nguvu kubwa sana na vitu kama hivyo, na watu wengi walidhani kwamba siko tayari kwa ajili ya kupusha album kwa sasa, lakini kuna vitu vingi sana vinakuja ambavyo vitakuja kuwashangaza watu na kuona kwamba Salmin kweli alidhamiria kufanya kitu ambacho anakifanya.
Kwa muda mchache huu toka albamu itoke, leo tumepata uwasaa wa kuzungumza. Ukiona ni track gani na track gani kwenye kufuatilia namna ambavyo watu wana stream, unadhani watu wamekuwa blessing sana na track gani? Na tuambie kwa nini uliamua kulipa jina album jina hilo?
Yeah. Nikiangalia kwenye statistics pale, ngoma ambazo zimependwa sana katika albamu yangu, kuna ngoma ya New School ambayo nimefanya na Rapture. Hiyo ni favorite ya kila mtu. I think ni ngoma namba 6. Yeah, and then ngoma inayofuata ambayo ni nimefanya na Young Lunya inaitwa Forgive Me, production ya Bobo. Yeah, ni ngoma ambazo watu wametoa feedback positive sana. Kuna ngoma kama Don't Rush ambayo nimefanya na Omisia, kuna ngoma kama Destiny ambayo nilifanya na Gosby. Kwa hiyo hizo ni chache tu, lakini kuna ngoma nyingi sana. Tingisha ambayo nimefanya na Amado na Obit Makaveli. Kwa hiyo those are the tracks ambazo mimi naona zina traction kubwa sana ya watu. Album yangu inaitwa Flight Mode. Unaweza ukaingia katika digital platform yoyote ambayo unaweza kustream muziki, unaandika pale Salmin Swaggz Flight Mode, inakuja pale, unasikiliza album kali.
Kwa nini uliamua kuita jina hilo albamu yako?
Niliamua kuita jina Flight Mode kwa sababu albamu yangu mimi ina mahadhi ambayo ni ya international zaidi. Na tukisema international tunamaanisha nini? Mziki ni universal language, ni lugha ya duniani. Hata kama hauelewi maneno ambayo yanasemwa, lakini ukisikiliza beat, ukisikiliza production, ukisikiliza flows, unakutana na vitu vya ajabu kabisa ambavyo ni vitu vya duniani. And that's why nikasema hii kwa vile tunaenda nayo duniani zaidi, kwa sababu mimi nina collabos ambazo nimezifanya na wa Nigeria, umeona, nina collabos ambazo nimezifanya na watu wa Ufaransa, lakini it's too early kutoka bado. Kwa hiyo nadhani huko baadaye tutakuja kukutana zaidi, na ndio maana nikaita album yangu Flight Mode kwa sababu ni global way.
My nigga, don't rush, 'cause I'll give you everything you need. If it was up to me, you'll be here.
Lakini pia bwana tunazo za ndani zinazomhusu pia Salmin Swaggz na mtoto wa rais wa bendi ya Bogos Music Nyoshi El Sadat, Brand El Sadat. Inasemekana bwana kwamba kwa sasa Salmin Swaggz yuko kwenye dimbwi la mahaba mazito na mrembo Brand El Sadat, mtoto wa Nyoshi El Sadat. Jamani jamani jamani, Salmin Swaggz.
Bana,
Umeshafikiria labda pengine,
mapema sana kiukweli kuongelea chochote so far, yani it's too early. Yeah.
na unajua mimi nachotaka kukiongea au nataka kumzungumzia,
Kwa ulivyosema tu moja kwa moja nimejua exactly unapoelekea. Kwa hiyo bado it's too early to say.
lakini mimi niko sahihi au siko sahihi kwa mpenzi wako ambaye nina
Uko sahihi, lakini it's too early to say about anything yani, so far.
unajua hata ukiwa mahakamani utapokuwa unakubaliana na hoja za kimahakama unajipunguzia hukumu.
Yeah, the thing is bado ni mapema kusema chochote, na ndio maana unaona sijasema chochote. Hivi vitu vipo na unajua vitu vinatokea, vitu vinaendelea, lakini it's too early to say about anything.
Lakini ni muda mrefu, kwa nini upeleki public? Kwa nini uweki wazi hata washikaji na watu wengine wakafahamu kwamba huyu ni mpenzi wako, licha kwamba mjafika kwenye level ya uchumba kwa maana ya pete na vitu vingine, ni haki na heshima.
I don't know how to talk about this because kiukweli mimi napendaga ya maisha yangu ya relationship na nini yawe private kidogo, na ndio maana maybe hujawahi kuniona mimi nafanya chochote kuhusiana na hivyo vitu kwenye mitandao au somewhere ambao watu wanahisi hivyo vitu vinaendelea. Yeah.
Wakati gani au lini utakuwa uko tayari kupeleka barua? No,
Bado unarudi swali hilo hilo. Amna, si vijana bwana, sisi tunaishi yani mwana.
tukupe muda gani ili
Sisi ni vijana, sisi tunaishi. Kwa hiyo yani I think kila kitu kina ni swala la muda tu nadhani. Yeah.
unaweza kwenye ndoa usiingie naye mkaishia kwenye
Hayo ni maneno wewe unasema, lakini ndio maana nasema ni swala la muda because you never know what's gonna happen. We live for tomorrow. Yeah.
mzee wa dansi, lakini anakufahamu.
Da. Mimi sijui bwana.
Mzee wa rumba anakufahamu, yani anafahamu kwamba mwanae.
Sijui bwana. Meneja, unasemaje kuhusiana na hili swala? Eh? Niongelee hili swala?
Unataka niongee na meneja kuhusu hizo?
Imeisha hiyo.
Ukimwona yule mtoto wa kike uzuri aliokuwa nao na ujanja ujanja, watu wanaweza katafsiri labda slay queen to chicks na vitu vingine kama hivyo. Hapana, hapa ujanja wake ni anarudi jioni, anatandika kitanda, anapika.
You never know kitu kuhusiana na mtu mpaka uwe naye karibu. So that's all I can say. Kuna vitu vingi sana ambavyo mimi siwezi kuvisema kwa sababu it's very uncomfortable for me to speak about this because I normally don't speak about this on public na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah. Tumemaliza. Tumemaliza.
Acha mimi nimsalimie Nyoshi, Nyoshi El Sadat.
Tumemaliza.
Salama Nyoshi. Big shout out kwa Brandina Esma Dangote Sinza Afrika sana, wenye mamlaka ya vitambaa vyote hapa jijini Dar es Salaam. Dundo Lama Mshika Bunduki, David Sportwear Kariakoo pale ndio wauzaji viatu.